Hivi sasa moja kati ya stori kubwa ambayo inaendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na stori ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni msanii anasimamiwa na uongozi wa lebo ya WCB. Hapa namzungumzia Zuhura Othman maarufu kama Zuchu. Huku mtandaoni Zuchu amezua jambo bwana, na ndio maana hivi sasa Zuchu ameendelea ku trending kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na akizungumziwa yeye pamoja na mpenzi wake ambaye pia ni bosi wake. Hapa anamzungumzia Diamond Platnumz Biggie. Na kikubwa ambacho kinafanya wote wawili kati ya Diamond pamoja na Zuchu hivi sasa kuendelea kuzungumziwa ni baada ya kauli ya Zuchu kudai kwamba kwa sasa hayuko tayari kumzalia mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na kitu kizuri kwamba Zuchu ameweka wazi na kutaja sababu ambazo zimeweza kumfanya yeye asiweze kumzalia Diamond Platnumz hadi hivi sasa. Na hapa nitakuambia sababu ambazo Zuchu ameweza kuzitoa, na sababu hizo ndizo ambazo zinampelekea hadi hivi sasa Zuchu asimzalie Diamond Platnumz. Tukumbuke kwamba siku ya jana ilikuwa ni Juni 16 ambayo ilikuwa ni siku ya Father's Day, siku ya baba duniani. Na tumeshuhudia pia mastaa mbalimbali wakiwawishi wazazi wao wa kiume kwa maana ya baba zao na kuweza kuwapongeza kwa makubwa ambao wameweza kuyafanya. Lakini kwa siku ya jana kwa Zuchu imekuwa ni tofauti kidogo. Badala ya kumposti babake, yeye ameweza kumposti Diamond Platnumz. Na kwenye hiyo posti ambayo ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweka picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa pamoja hivi kwenye gari. Na kwenye upande wa caption alikuja kuweka caption ambayo sio ndefu, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ni baba bora kwa watoto wake pamoja na familia yake, lakini pia akiendelea kumwagia sifa kwamba ni moja kati ya rafiki wa kiume ambaye amekuwa ni bora katika maisha yake kuliko mwanaume yeyote yule ambaye amewahi kukutana naye. Na hizo ni miongoni mwa sifa tu ambazo ameweza kuziorodhesha kwenye posti ambayo ameweza kuiandika, lakini pia mwisho amemalizia kusema kwamba sababu ya Zuchu kutoweza kumzalia Diamond hadi hivi sasa ni sababu ya ndoa. Lakini pale ambapo Diamond Platnumz akichukua maamuzi ya kufunga ndoa na Zuchu, basi hapo ndipo ambapo Zuchu atachukua naye maamuzi ya kumzalia Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa kuweza kumzalia Diamond Platnumz wakiwa bado hawajafunga ndoa itakuwa ni ngumu kwa upande wake. Lakini mwisho wa siku wacha tuone itakuwaje mbeleni huko, kwa sababu Diamond Platnumz ameshapita kwenye mahusiano mengi sana, na kwenye mahusiano ambayo ameweza kupita kwa baadhi ya wasichana amebahatika kuweza kuwazalisha na kupata nao watoto bila kufunga ndoa. Lakini kwa Zuchu vipi, ataweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto bila kufunga naye ndoa? Ama ndo hivyo tunasema kwamba kila shetani na mbuyu wake. Inawezekana Diamond Platnumz akafunga ndoa na Zuchu pamoja na kuweza kufanikiwa kuweza kupata watoto kabisa ndani ya ndoa. Na kwa upande wako unaamini kwamba Diamond Platnumz ipo siku atakuja kufunga ndoa na Zuchu, ama itaendelea kuwa ni story pamoja na ndoto ambayo wengi wanaiota?
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.